Me. We have agreed with which we have agreed. You think you have to want more than you need.
Okay, jina langu naitwa Musa Ali Makame wa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar. Nikiwa katika Chuo cha Utawala wa Umma ni kaimu afisa utawala wa chuo nikisimamia masuala yote ya uendeshaji katika Chuo cha Utawala wa Umma.
Hope you're not lonely without me.
Tunazungumzia swala zima la namna vijana na swala zima la utunzaji wa amani duniani au katika nchi, hususan kwa mfano katika nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Vijana wana mchango mkubwa na wao wanatengeneza zaidi ya asilimia 50 ya vijana wote katika taifa, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya maendeleo ya watu ya mwaka 2012. Vijana wametengeneza tabaka kubwa kabisa la ongezeko la watu katika nchi hii.
Society, you're crazy breed. I hope you're not lonely without me. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely.
Tukizungumza masuala ya vyuo na namna ya kuwatengeneza vijana, vyuo vina dhamana muhimu na kubwa sana kuwajenga vijana kuwa na maadili mazima ya namna gani wanaweza wakawa raia bora na ni ambao wanaweza wakashiriki katika kutunza na kusimamia swala la amani. Vyuo vina jukumu vya kuwalea, kuwapa miongozo, lakini pia kuwajulisha vijana juu ya masuala ya umuhimu wa vijana kushiriki katika masuala ya amani. Kwa mfano tukitoa Chuo cha Utawala wa Umma, tunayo taasisi moja inajihusisha zaidi na masuala ya amani na vijana, wanaita IPA UN Chapter, ambayo hii inajishiriki kikamilifu katika kujenga amani ya dunia. Inafanya kazi za kuwahamasisha vijana kupitia vyuo mbalimbali kujitambua, lakini pia namna gani watashiriki kwa kikamilifu katika utunzaji wa amani katika nchi yetu. Kama tunavyoelewa, nchi inaambatana na changamoto nyingi sana za maendeleo ya vijana. Kwa mfano, kuna changamoto zinazohusiana na ajira, kuna changamoto zinazohusiana na uchaguzi, kuna changamoto zinazohusiana na maendeleo ya jumla katika taifa. Sasa kama vijana hawakushiriki vizuri wakajielewa, wanaweza wakawa ni chanzo cha uharibifu wa amani zilizopo kwenye nchi, hususan katika masuala kama ninayosema ya ajira. Kama vijana hawakujitambua wakawa wanajua umuhimu wa kuwepo kwa amani, wanaweza wakaleta mtafaruku katika ajira, lakini pia katika ushiriki kwenye masuala ya siasa na masuala ya namna hii. Kwa hivyo tunatoa wito kwa vijana kwanza kuweza kujitambua, lakini pia kuweza kutilia maanani mafunzo wanaopata vyuoni ili kuweza kujenga ujasiriamali na kuwa ni sehemu ya kutunza ushiriki wao muhimu katika masuala mazima ya utunzaji wa amani duniani.
Society, crazy indeed. I hope you're not lonely.
Kwa jina naitwa Ali Hemed Ali, ni mratibu wa masuala ya amani kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO kwa upande wa Zanzibar. Na hamasisha vijana wenzangu kuwa tudumishe amani yetu, kwa sababu bila amani nahisi nchi hii haitaweza kukalika. Kama kijana una wajibu, una haki ya kuhamasisha kijana mwenzako kuwa adumishe amani yetu.
Amani inapochafuka, mara nyingi huwa tunaathirika sisi wanawake pamoja na watoto wadogo.
Tunaelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba.
Mimi nikiwa kama kijana napenda kuambia vijana wenzangu kwamba kila mmoja ana haki ya kutunza amani yake katika sehemu yake anayoishi. Endapo tutaitunza amani, sisi sote tutaishi kwa furaha pamoja na amani na kuweza kufanya vitu vyetu vyote kwa furaha.
Bila amani tutapoteza utu wetu, tutapoteza sifa yetu. Kama kijana mimi na wewe kijana mwenzangu, kwa pamoja tuhakikishe tunalinda amani tulionayo. Hakika tukiichezea tutakuja kujijutia baadaye. Tuangalie mfano hai majirani zetu Kenya, matatizo ambayo wanapata. Tuangalie Libya ipo wapi? Libya ambayo inasifika kiuchumi, Libya ambayo ilikuwa ikisifika hali nzuri, Libya ambayo ilipigania Waafrika wawe pamoja, ipo wapi sasa Libya? Wamepoteza amani yao, wamechezea amani yao, sasa wanajuta.
Hope you're not lonely.
Kama mimi Mtanzania, kama mimi Mzanzibari, nitahakikisha kwa vijana wenzangu, kwa pamoja tunailinda amani yetu tuliopewa na Mwenyezi Mungu.
You think
Hakika kuwa bila amani nchi hii haitokuwa salama.
until you have it all, you won't be free. Society, your crazy breed. I hope you're not lonely without me. You want more than you have, you think you need.
Kwa jina naitwa Pili Hamis Laida, ni msaidizi mratibu wa Zanzibar kupitia UNESCO ambaye makao makuu yake kwa Dar es Salaam.
You think more than you want, thoughts to
UNESCO imeanzisha program moja ya kuweka amani katika nchi.
I think I need to buy a bigger place.
Tunapoelekea sasa hivi ni kipindi cha kujiandaa na uchaguzi. Naomba vijana au watu wote kwa ujumla wasijiunge katika machafuko ya kisiasa. Wanaposema machafuko ya kisiasa, mara nyingi wanakuwa wanasema vijana ndo wanakuwa mstari wa mbele.
Society, your crazy breed.
Mimi nawasihi kama ni vijana wenzangu, tusihudhurie katika mambo hayo ya uchafuzi wa amani.
Hope you're not lonely without me.
Naomba wawe wa mwanzo mstari wa mbele kuweka amani iwepo Tanzania kwa ujumla.
Society,
Tusiangalie Zanzibar wala Tanzania bara, tuwe kwa ujumla amani iwepo.
crazy indeed. I hope you're not lonely
Kama ni UNESCO waliotoa hili hichi kitu kuhusu amani, vijana kama vijana naomba wasishiriki kabisa katika mambo ya uvunjifu wa amani, washiriki katika kuweka amani.
without
Wawashauri wenzao ambao wako sehemu mbalimbali, maskani mbalimbali, nini maana ya amani, waijue amani, faida ya amani, wanaweza kuepukana na uvunjikaji wa amani.
My name is Mohammed Aliani Abdallah. I'm a Secretary General of United Nations Chapter in the Institute of Public Administration.
think more, less, less is more.
I have a message for my fellow youth that peace cannot be achieved by force.
Love less is more. How you keeping score? Means forever point you make, never drop.
It can only be achieved by understanding. An eye for an eye can make the whole world in dark.
Kinda like you're starting
We love peace, we need peace, and here we have a peace.
Tanzania yangu.
Zanzibar yangu.
society,
Amani yangu.
Kwa pamoja sote tunaweza.
your crazy brain. I hope you're not lonely without me. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me. Society, have mercy on me. I hope you're not angry if I disagree. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me.